Ni furaha iliyoje kuungana nawe wakati huu katika Mshike Mshike Viwanjani. Ni kukaribishe sana katika dakika 30 za kuangazia mengi ya kimichezo kutoka hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na moja kwa moja tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuiangazia NBC Premier League ambayo hii leo ilichezwa mechi moja kule Ilulu mkoani Lindi. Nikwambia kwamba ligi ya NBC imeendelea hii leo ambapo Biashara United kutoka Mara ikicheza ugenini kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi imelazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wao Namungo FC. Namungo ilikuwa ya kwanza kupata bao katika dakika ya 10, mfungaji akiwa ni Leriant Lusajo, lakini Dennis Nkane akaisawazishia Biashara United dakika ya 37. Matokeo hayo sasa yanaiweka Namungo FC katika nafasi ya 8 ikiwa na point 13, huku Biashara United ikinasuka kutoka mkiani mwa msimamo wa NBC Premier League na kupanda hadi nafasi ya 15 ikiwa na jumla ya pointi 9. Mwenzetu Muhammad Nyaulingo alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Naam, jinamizi la sare katika uwanja wa nyumbani bado limezidi kuwatafuna wenyeji Namungo FC, ambapo kwenye uwanja huu wameweza kushinda mchezo mmoja pekee ndio walitoka na alama tatu, lakini michezo yote ni sare ya 1-1 na kufungwa mchezo mmoja. Lakini leo pia wameweza kugawana alama 1-1 na Biashara United. Mara hii tuko na walimu wa timu zote mbili, tukianza na mwalimu mwenyeji. Utueleze mwalimu, mnacheza kwenye uwanja wenu wa nyumbani, sare za 1-1 ndizo ambazo zimetawala, mnakwama wapi?
Sio kukwama kama gisi mnawaza. Mpira hauna formula yayo ya kweli. Gisi tulikuwa tulitengeneza game ya hii plan, game ya hii mechi ilikuwa nzuri, na wakati wote tulikuwa tukifanya gisi tulikuwa tumeongea kwenye tekniki ya timu, tulikuwa tunafika tukugoli, tulikuwa tunapata action nzuri, tunashindwa kuzimalizia. Lakini saa yote tulikuwa tukitoka tu kidogo unakutana tunatupa control, na hiyo ndio imeweza kutuletea shida kidogo, lakini kwa ukweli wachezaji 80% ya vile tuliongea wamevifanya.
Tulitaka alama tatu, imeshindikana, tumepata alama moja. Sio haba, hasa kinapocheza ugenini. Ni kama vile tumeshinda, kwa sababu malengo na mipango yetu ilikuwa ni kuchukua pointi tatu. Nafikiri kikubwa ni hali ya hewa na hii homa ambayo ipo. Nafikiri mwenyewe umeona jinsi wachezaji walivyokuwa wanakatika kulingana na joto. Hilo nalo kwa njia moja ama nyingine limetuathiri.
Pamoja na kupata alama moja ugenini, lakini safu yako ya ushambuliaji pia tumeona imekosa nafasi nyingi za wazi. Tatizo ni nini?
Ni umakini. Hilo ni umakini, na kwa sababu tumeliona, na ukiangalia kuna ingizo jipya katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo combination ilikuwa kama ni bado, na muda wa kufanya mazoezi ni mdogo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, tunaingiza, tunajaribu kufanya kusahihisha makosa ili kesho na kesho kutwa waweze kufanya ambacho sisi tunakihitaji.
Dakika 90 za vuta ni kuvute zimehitimishwa kwa timu zote mbili kuweza kugawana alama 1-1, Namungo sasa mwenyewe anafikisha alama 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kutoka hapa mkoani Lindi, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Tukisalia hapo hapo Lindi katika mchezo huo kati ya wenyeji Namungo FC dhidi ya Biashara United, nikwambie kwamba kiungo mshambuliaji wa Biashara United Dennis Nkane leo ameaga rasmi katika timu yake huku akitajwa kuelekea kwa miamba ya soka Yanga Sports Club kuanzia Januari mosi mwaka 2022. Nkane ambaye leo ameifungia bao la kusawazisha Biashara United ameaga baada ya timu yake kutoka sare ya bao 1-1 na Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa katika uwanja wa Ilulu huko mkoani Lindi. Hata hivyo, Nkane hakutaja timu ambayo anaelekea, lakini tetesi za usajili zinaeleza kuwa anaenda kujiunga na vinara wa NBC Premier League Yanga Sports Club, na kuna uwezekano mkubwa Ijumaa akawepo katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Yanga watakuwa wenyeji katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji.
Kane anawekwa chini.
Kwangu ni furaha kuona nimepitia nyakati zote nzuri na zenye huzuni kwa Biashara United, lakini nadhani kwa hapa na nasema asante, asante sana uongozi wa Biashara kwa yote ambao wamefanya juu yangu kwa kunipa nafasi nikiwa kama kijana mdogo na kuniaminisha katika soka la Tanzania. Kwangu nasema asante, lakini muda ukifika nitaelezea wapi napoenda. Kuagana na Biashara United, lakini kwa nafasi yangu mimi kama mchezaji nadhani taarifa official itatoka katika muda sahihi, lakini mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Biashara United mpaka nitapomaliza muda wangu wa Biashara United, taarifa husika itatoka kwa wakati sahihi. Nadhani tusubiri, ni swala la muda.
Hayo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatokea hapa hapa nchini, lakini bado tuko tunaiangazia Yanga Sports Club ambapo hii leo imethibitisha kuwa ina mpango wa kumsajili mchezaji mwingine wa kigeni kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kama sehemu ya kuboresha kikosi chake msimu huu wa mashindano. Kwa sasa bado wana nafasi mbili za nyongeza za kikanuni, hivyo haioni haja ya kumwacha mchezaji yeyote wa kigeni aliyepo katika kikosi hicho. Hayo yamethibitishwa na kocha msaidizi wa klabu hiyo Cedric Kaze.
Ni kweli tuko tunatafuta mchezaji wa kigeni mwenye anaweza kuja kutuongezea quality kwenye sana sana nafasi za mbele. Gisi tumesema mbele tunatafuta mchezaji mwenye anaweza kacheza pembeni, left or right, na hiyo lakini haihusu Yakuba kutolewa, hapana. Anaweza atakuja atakuwa mchezaji wa 11. Policies hizi zinaruhusu, na tukiona kama ni mzuri zaidi ya wengine wenye tunao atasajiliwa, lakini hatutasajili mchezaji mwenye iko kama wenye tunao. Tunataka mchezaji mwenye ata add value, ata add changamoto kwenye kikosi chetu.
Haya, mbali na hilo ni kuambia kwamba mabingwa hao mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara kesho watatupa karata yao ya mwisho ya ligi kwa mwaka 2021 watakapoialika Dodoma Jiji FC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo Yanga inatarajia kuwakosa wachezaji kadhaa kutokana na majeraha, lakini pia itamkosa golikipa wake namba 1 Djigui Diarra ambaye amekwenda kujiunga na timu yake ya taifa ya Mali kwa ajili ya maandalizi ya kombe la mataifa barani Afrika ambayo inatarajiwa kuanza hapo Januari mwaka 2022. Kocha msaidizi Cedric Kaze amesema wataingia uwanjani wakiwa na uhakika wa kwenda kuzipata alama zote tatu dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Tunaenda kwenye mchezo wa Dodoma, ni mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka. Tunajua ugumu wa mechi hiyo. Sana sana tunajua ugumu wa kucheza na Dodoma. Ni timu yenyewe imeshakuwa na uzoefu kwenye ligi, ni timu ina mwalimu na uzoefu kwenye ligi, na ni timu yenyewe wakati tunacheza naye inakuwa ngumu kufunga juu haifunguki sana. Lakini kwa hiyo yote tumejiandaa vizuri. Tumepitia mechi tumecheza nao mwaka jana, tumepitia mechi zenye wamecheza na sisi wenyewe tukapitia zenye tumecheza, rekebisha vyenyewe vinatakiwa kurekebisha, na tuna imani kama kesho tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri uwanjani, na hiyo performance nzuri ndio itatutuma tutafute hizo pointi tatu.
Ni kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Cedric Kaze. Lakini wakati huo huo nikwambie kwamba benchi la ufundi la Dodoma Jiji limejiridhisha na maandalizi yao ambayo waliyafanya kwa kutazama ubora na udhaifu wa wapinzani wao Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wao wa kesho. Dodoma Jiji wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na kauli mbiu ile ile ya kuendeleza falsafa yao ya kutafuta alama chanya popote pale katika mchezo wanapocheza. Wanatambua uzoefu wa wachezaji wengi wa klabu ya soka ya Yanga, wale wa ndani lakini pia wale wa kimataifa katika msimu huu wa soka, na imejipambanua Dodoma Jiji kuwa miongoni mwa timu bora, lakini wao kama wao wanakwenda na burudani la soka la Ujerumani kuwakabili hao Yanga SC.
Tumejipanga vizuri, tumefika hapa kama siku 3 zilizopita, tumefanya mazoezi kwa ajili ya kufocus game ilivyo. Tumeangalia strengths na weakness za Yanga na sisi ndio tumesimamia sana kwenye mapungufu ya kwao na maweza ya kwao. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kwetu na Yanga hapo kesho, tuna problem kidogo kwenye timu ya kwetu. Kuna wachezaji ambao ni key player hawako vizuri, ingawa key player wengine wapo. Mfano Salmini Oza yuko vizuri, anasumbuliwa na majeraha pamoja na Steven Mganga. Lakini the rest of the players wote wako vizuri, na sisi kama technical bench tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasimamisha Yanga kesho hapa.
Nikwambie kwamba kuelekea katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji unaotarajiwa kupigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wamesema hakuna timu ya kuiondoa Yanga Sports Club kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Mimi Dodoma Jiji, yani nawaambia ukweli kwamba waje wakiwa tayari, wasiwe na matokeo mfukoni, na tunawagonga nyundo pale pale na hawaondoki na alama tatu, na sisi tunachukua alama tatu, tunabaki pale pale kileleni pale, hakuna kututoa, labda lije winji litakuja kututoa, lakini wasipokuja na winji Halitutoi na hatumuoni kama kuna mshindani kwa sasa hivi, kama mtani wetu mwenyewe sasa hivi ana miguu ya kushoto kushoto tu ambaye haieleweki, unaona. Lakini Young African mashabiki tujae kama kawaida. Yaani Young African saizi kumenoga na hawa jamaa makolo wataendelea kuweweseka mpaka basi. Kwa hiyo hapa ni uhakika mwanzo mwisho.
Kuhusu mechi ya kesho kati ya Yanga na Dodoma Jiji, ni mechi ambayo ni mzuri sana. Ni mechi nzuri kwa sababu Dodoma Jiji tangu imeanza hii ligi imeonyesha upinzani mkubwa sana. Na kwa kikosi changu cha Yanga kwa jinsi ninavyocheza sasa hivi, naamini mechi itakuwa mzuri, lakini naipa nafasi klabu yangu ya Yanga kushinda mechi ya kesho. Na ukizingatia usajili waliofanya hizi siku mbili ambazo ingizo jipya la Sure Boy, nafikiri kuna vitu fulani vimeongezeka maradufu kupita kipindi cha nyuma.
Kesho tunakutana na Dodoma Jiji. Na imani tutafanya vizuri kwa sababu hata mechi iliyopita tumefanya vizuri. Umeona? Na sio kwamba eti nasema tunafanya vizuri tu kwa sababu tumezoea kufanya vizuri, hapana. Nasema tutafanya vizuri kwa sababu Dar es Salaam Young Africa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Sio wana uwezo mkubwa tu, wanatambua nini wanafanya kupitia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo na imani na ninaamini kwamba kesho pointi tatu za uhakika ili kubaki kileleni ni za msingi sana na ni za muhimu kwa Dar es Salaam Young Africa.
Kwa kifurushi cha shilingi 20,000 pekee unaweza ukauona mtanange huo live kabisa kesho kuanzia majira ya saa 1 jioni. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi na tutarejea tena hapa kwa ajili yako. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na tunaendelea kuiangazia NBC Premier League hapa katika Mshike Mshike kuelekea katika, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika Mzizima Dabi. Azam FC leo hii imetangaza kumsajili Ibrahim Ajib Kadabra kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Ajibu ambaye amewahi kuchezea Yanga Sports Club anaingia katika orodha ya wachezaji waliowahi kuchezea Simba Sports Club, Yanga Sports Club pamoja na Azam Football Club. Azam FC imemsajili Ajibu ili ikiwa ni kuimarisha safu yake ya ushambuliaji.
Kila klabu inajaribu kuangalia sehemu gani ambapo inataka kuboresha. Sisi kama Azam FC, kama watu wanavyofahamu, tumeondokewa na mchezaji wetu Salum Abubakar Sure Boy, na timu haiwezi kwenda bila kuziba lile pengo ambalo liliopo, na tumekuwa na kocha ambaye anayekaimu wa muda mpaka hapo tutakapopata kocha mwingine wa moja kwa moja. Kwa kocha katika mapendekezo yake ameonelea kuwa anahitajia mbadala wa ile position ambayo imeachwa wazi, na kwa haraka haraka opportunity inapotokea kupata mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yenu ya klabu, hamwezi kusita. Kwa hiyo ili jambo limeenda limefanyika haraka haraka na hatimaye leo tumeweza kukamilisha usajili wa Ibrahim Ajibu Migomba kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kuna kwa kipengele cha kuongeza mwaka mwingine mmoja ndani ya miezi 6 kuanzia sasa.
Kwanza napenda kushukuru kwa CEO alichokizungumza kwa sababu ni kitu kikubwa pia kwangu. Yaani kuja kureplace nafasi ya Sure Boy kwa sababu Sure Boy mimi namheshimu kama brother na namheshimu pia kanitangulia. Kwa hiyo pia kwa mapendekezo Azam kwa kuona kama mimi nina uwezo wa kuja kuziba nafasi ya Sure, kwa hiyo ni jambo zuri sana kwangu na nafarijika pia kusikia hivyo kwa sababu namheshimu Sure na anajua sana mpira. Kila timu ina pressure yake na nimecheza kweli timu kubwa zote, najua pressure za timu hii na timu hii, lakini kwa Azam kwa sasa hivi sidhani kama nitashindwa kuihandle pressure ya Azam. Kwa hiyo mimi na imani nitacheza vizuri, nitacheza kwa kurelax, kwa kuenjoy na kwa kuonyesha kitu ambacho nilichokuwepo nacho, Mungu alichonijalia. Nikianza mazoezi tu basi nitakuwa niko vizuri na kila kitu kitakuwa sawa na watategemea makubwa sana Watanzania. So watu wa Azam tu, Watanzania kwa ujumla watategemea makubwa sana kutoka kwangu inshallah.
Tanzania nzima inafahamu kwamba Mzizima Dabi itachezwa Jumamosi wiki hii ikizikutanisha Simba Sports Club dhidi yao Azam Football Club. Sasa mashabiki wa Azam FC wameendelea kujinasibu kwamba siku hiyo wataibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kwangu naona Mungu atatujalia tutapata ushindi wa bao 2-0 sababu tunajiamini kikosi chetu kipo vizuri.
Kwa kikosi chetu tunakiamini kitafanya vizuri, tutapata ushindi Jumamosi, haina shaka kabisa. Tutashinda, haina tatizo lolote.
Tunashinda, yaani kiukweli tunashinda. Mpira ni uwanjani, lakini tunashinda. Tuna imani na timu yetu.
Tunafunga hizo. Wakae kutulia Simba, kae kutulia, tunafunga hizo tatu.
Mimi nasema vipi? Azam ndio chuo cha mpira, Azam ndio soka. Ukitaka kuhakiki hilo, angalia maandishi Azam ndio soka. Kwa maana kwamba hii ni chuo cha mpira na ushindi Jumamosi ni lazima. Wakwepe wasikwepe, Simba ni wakwetu. Jumamosi hawatoki.
Mchezo huu sina uhakika wa kushinda kwa sababu tumeanza morali tokea alipoingia kocha mpya. Kwa hiyo uhakika wa ushindi sisi tunao na morali tunayo na wachezaji nimeona morali wanao. Kwa hiyo uhakika ushindi upo na mpira dakika 90 pia.
Simba sasa kama wana, yani kama wanetu, yani wadogo zetu. Hawatuambii kitu sisi. Maiti itakufa na mwoshaji.
Azam ni timu bora sawa Tanzania, alafu tuko vizuri tukiangalia kikosi hata benchi la ufundi. Kwa hiyo tuna imani tutapata ushindi. Umeona, watu wategemee matokeo mazuri tu kwa timu yetu. Ni jambo la kumwomba Mungu, tumtangulize Mungu kwanza tupate pointi zetu tatu.
Kwa upande wao, mashabiki wa Simba Sports Club na wenyewe wamesema mchezo huo wa Mzizima Dabi ni muhimu sana kwa ajili ya kulitetea taji lao la ligi kuu, hivyo ni lazima waifunge Azam Football Club hiyo kesho kutwa.
Tarehe 1 Azam lazima apigwe tena tatu.
Mbona kila mtu anataja tatu? Nini ambacho kinawapa jeuri hiyo?
Kinatupa jeuri kwa sababu tuna wachezaji wanajua mpira. Si lazima tushinde kwa Azam.
Kama kawaida Azam hatoki kwa Simba. Ukifuata historia Azam hatoki kwa Simba. Zetu tumechelewa kabisa mbili mapema tu.
Kwa mechi ya Jumamosi mimi nina uhakika Azam hawezi kutoka. Sababu tunayo. Azam sasa hivi sio timu ya kusema kwamba ina ushindani. Hakuna ushindani Azam na Simba. Yaani mpira wa Azam uko, yaani kwa kifupi sasa hivi Azam nadhani imepotea kwenye soka la Bongo. Kwa hiyo Jumamosi Azam akae akijua kabisa kwamba atatoka na kilio. Sijui atafungwa goli ngapi. Siwezi kusema 3, 5 ngapi, lakini lazima atafungwa tu mechi hiyo.
Kuelekea katika mchezo huo wa Mzizima Dabi ya NBC Premier League, mashabiki kutoka Mbeya wa timu za Simba na Yanga wametoa angalizo kwa vikosi vyao kuchukulia kwa uzito mkubwa mchezo huo, vinginevyo hakuna timu inayojihakikishia kupata ushindi hiyo siku ya Jumamosi. Upande wa Simba umekuwa na matumaini na kikosi chao, huku Azam FC wakijinadi kuibuka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi chao halikadhalika.
Kama Azam ataingia kwa kudharau Simba atashinda Simba. Kama ataingia kwa kumdharau Azam basi atashinda Simba. Kwa hiyo wote waingie kwa kujiami. Wakiingia kwa kujiami, hii mechi naona itatoka sare. Na akiingia mmoja kwa kumdharau mwingine, basi yule atakayedharau mwingine atapata kichapo. Kwa sababu timu zetu imara ni Azam, Simba na Yanga basi, na ndio timu zinazoogopwa. Kwa hiyo usajili wao uko bora, na ndio maana siku zote mechi zao zinakuwa ngumu.
Yaani mimi kama mshabiki wa Simba kwanza naipa nafasi kubwa Simba. Kwa sababu kulingana na kikosi changu. Azam pia na wenyewe ni wazuri, lakini uwezo wa ubora wa Simba na Azam. Kikosi changu kuna wachezaji wazuri. Kwa mfano kama tuna Kibu Dennis. Kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja vizuri na ana kasi nzuri na ana uwezo wa kudibo mipira vizuri. Kwa hiyo ninaipa timu yangu 100% kuliko hata Azam. Lakini Azam napenya kwa sababu na wenyewe wana maingizo mapya na wao wamesajili vizuri pia.
Azam pamoja na kwamba inaweza kawakosa wale wachezaji wao kama mastaa watatu, lakini haitakuwa shida kuonekana kwamba Simba ndio itakuwa nani zaidi. Lakini mpira katabu utakuwa 50. Yule atakayefanya makosa ataadhibiwa.
Kweli. Haya, nikukumbushe kwamba Mzizima Dabi itapigwa na Jumamosi, lakini pia nikukumbushe kwamba ndio ambayo itakayotufungulia mwaka wa 2022 katika upande wetu wa michezo. Sasa hivi tuwageukie tena klabu ya soka ya Yanga, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umewashukuru mashabiki wake kwa kuonyesha ushirikiano na mwamko katika maeneo mbalimbali klabuni na kuchagiza kuleta maendeleo katika timu yao.
Hivi karibuni tumeendesha mkutano hapa wa matawi baada ya serikali kuridhia katiba yetu mpya. Kwa hiyo nishukuru tena wananchi na viongozi wa matawi pamoja na notisi fupi ya mkutano. Watu walitokeza ni wengi, matawi 100 karibu na 70, sio jambo dogo. Kwa hiyo niseme tu tunashukuru, na shukrani kubwa zaidi ni kwamba mkutano ule ulienda vizuri na kila mmoja ameridhia, Na inaonekana kila mmoja yuko tayari matawi yasajiliwe upya na wanachama tuwapate wapya. Lakini kubwa zaidi ni mwamko na mabadiliko ya wanayanga sasa. Wameridhia utaratibu wa kulipa ada yao ya mwaka mara moja. Tufanye vile, tukifanya vile ni kwamba mnawezesha uongozi uwe na mipango ambayo ina mwelekeo. Vinginevyo utatengeneza bajeti kubwa, hela unategemea kila mwezi haitawezekana. Kwa hiyo niwashukuru tena kwamba maamuzi yenu ya kubali kulipa mara moja mchango wenu ule kwa mwaka 2024 itasaidia sana uongozi uliopo sasa na utakao kuja, kwamba atakuwa tayari wana mapato makubwa.
Haya, tukigeukia sasa mchezo wa mpira wa kikapu, nikwambie kwamba uchaguzi mkuu wa shirikisho la kikapu hapa nchini TBF umefanyika hii leo, ama nikwambie kwamba unaendelea kule hii leo. Kwa mujibu wa mwenzetu Patrick Nyembera ambaye yupo huko Dodoma unakofanyika uchaguzi huo, anasema kwamba anaendelea kutukusanyia taarifa na nani atakayekuwa mshindi katika kiti kile cha mwenyekiti pamoja na makatibu na watendaji wengine wa shirikisho hilo la mpira wa kikapu hapa nchini. Ndivyo ambavyo tunaohitimisha Mshike Mshike Viwanjani leo hii. Mimi ni Moses Mohamed, nikwambie kwamba kesho tunafunga mwaka, lakini pia tutakuwa na taarifa nyingi sana za kuangazia mwaka 2021 nini haswa kilitikisa katika Mshike Mshike Viwanjani na michezo kwa ujumla wake.